Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu utekelezaji wa miradi hii ni maagizo ya chama changu, Chama cha Mapinduzi. Ninafahamu tuna changamoto ya umeme hapa. Kuna maeneo mengi ambayo yanahitaji kupata umeme. Ninaomba mniachie, na ndiyo maana tumeanza, hatuwezi tukayamaliza siku moja. Tuna changamoto kwenye mashule yetu. Tumekuwa tukitoa bilioni 23.8, watoto wetu wanasoma bure. Ninafahamu tuna changamoto ya hospitali hapa. Huwezi ukawa na eneo kubwa kama hili lenye watu wengi halafu pasiwe na hospitali. Hili nalo tunalifanyia kazi. Nimepita hapa kuwasalimu na kuwashukuru. Nina shughuli nyingine kule mbele Vwawa. Itoshe tu ndugu zangu kusema ninawapenda, sitawaangusha, na ndiyo maana nimekuja kuwashukuru. Lakini nataka kuambia serikali ninayoiongoza haina mzaha katika masuala ya maendeleo, na watu wanaochezea fedha za Watanzania hasa maskini tutaendelea kuwatumbua mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, tuko pamoja na ninyi. Hili barabara ninalifahamu sana. Siku za nyuma hili barabara lilikuwa changarawe, liliharibika. Leo tunapita kwenye lami. Leo tunakwenda kufungua one stop center kesho pale Tunduma. Tunataka watu wafanye biashara, na ndiyo maana nawapongeza sana ndugu zangu kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika kilimo. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuchapa kazi, na ASIYEFANYA KAZI ASILE, na asipokula afe. Sawa ndugu zangu, Mlowo oye! Songwe oye!